Tukiachana na hayo ni kwamba rais wa chama cha bodaboda nchini Kelvin Mmbadi amewakosoa vikali wanaoeneza uvumi kwenye mitandao ya kijamii kuwa vijana waendesha bodaboda waliokwenda Ikulu hawakupokea pikipiki. Mmbadi alifafanua kuwa kati ya waendeshaji pikipiki zaidi ya 5,000 waliofika Ikulu, 200 ambao majina yao yaliwasilishwa rasmi na vikundi vyao ndio waliopokea pikipiki. Aidha, alitahadharisha dhidi ya tabia mpya ya uchomaji eneo la ajali, akisema wanaojihusisha katika vitendo hivyo viovu watakamatwa na kufikishwa mahakamani.
Kuja wengi, but kuna wale ambao majina zao zilikuwa ziko submitted through their groups kwamba watapata. So hii maneno mambo ya kwenda ukismear the name of His Excellency the President kusema kwamba ni muongo, watu walienda wakapata. There's no way the head of state anaweza chukua pikipiki 200 aziweka hapo State House alafu azirudishe kwa factory akichezea watu akili. That is a lie. Na sisi kama sekta bodaboda hatutaki watu waingize siasa katika mambo ya bodaboda. So tafadhali, let's not take laws into our hands. Wacha kama ajali imetendeka, tufuate sheria vile inafaa. Hili jambo la kuchoma magari za watu zinaharibu picha ya sekta ya bodaboda ambayo tumejenga kwa muda mrefu, na hii itafanya hata partners, hata serikali haitakubali kufanya kazi na criminals. So those selected few criminals, mimi nataka IG na timu yake wafanye juu chini, wadili na wao kulingana na sheria ya nchi ya Kenya.